Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, ukisikia pahala panauma, umesikia pahala popote panauma, kwa mfano mkono unauma hapa bila sababu, hujadondoka ule, au unasikia maumivu unauma, chukua mkono wako weka hapa, sema hivi bismillah mara tatu, bismillah, bismillah, bismillah. Kisha unasoma a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma khalaq, au a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhiru, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Utaisoma hii dua mara saba. Kwanza unaanza nini? Bismillah, bismillah, bismillah. Mara ngapi hiyo? Mara tatu. Kisha unasoma a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhadhir. Maana yake a'udhu bi'izzati llah, ninajikinga kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu, wa qudratihi, na uwezo wake, min sharri ma ajidu, kutokana na shari ya hiki ninachokisikia ama haya maradhi ninayoyahisi, wa uhadhiru, na ninayo yachukulia tahadhari. Ukiweka mkono namna hii, sina wasiwasi, ninamwamini Mtume sallallahu alayhi wasallama mpaka roho yangu kutoka. Asemalo Mtume sallallahu alayhi wasallama ni kweli. Na wallahi wako ambao anaumwa kichwa bana, anajisikia kichwa kinauma, siku nyingine anasema anajisikia kichwa kinauma kinauma. Kama ni mkeo, wewe muulize unaumwa wapi, atakwambia naumwa shingo. Sawa, pamoja na kuwa atameza dawa, nimemeza dawa, chukua mkono wako, sababu ni mkeo, mweke hapa kwenye shingo. Unasoma bismillah, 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 alafu unasoma a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir, a'udhu bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir, a'udhu bi'idhuka. Sasa kwa sababu utakuwa unamuombea mwenzio, kama ni mwanamume unasema uidhuka bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir. Narudia tena, uidhuka bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir. Narudia tena, uidhuka bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidu wa tuhadhir. Kama ni mwanamke utasema uidhuki bi'izzati llahi wa qudratihi min sharri ma tajidina wa tuhadhirina, au min sharri ma tajidu wa tuhadhir. Hii ni dua ambayo sasa Mama Aisha anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha shtaka, alipokuwa akisikia maumivu, qaraa ala nafsihi, alikuwa anajisomea mwenyewe. Usije kwangu Sheikh, nitakupiga hela. Umesikia? Qaraa ala nafsihi, anajisomea mwenyewe bil muawadhataini, hizi sura mbili muawadhataini, qul a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, wayanfithu, na anajipulizia mwenyewe, kisha anajipakaa mwili mzima. Mama Aisha anasema radhiyallahu anha, anasema Mama Aisha anasema falamma ishtadda, Mtume alipozidiwa waj'uhu, falamma ishtadda waj'uhu, alipozidiwa maumivu, kuntu aqra'u alayhi, mimi ndio nilikuwa namsomea. Kwa hiyo mke anaweza akamsomea nani? Mume. Na mume anaweza akamsomea nani? Mke. Na kama ni mtoto wa kuweza kumbeba hivi basi. Kwa hiyo ina maana pia vile vile sawa, hapa tunataka kuambia kina mama, mtoto analala sawa, mtoto analala, ni vizuri asome qul a'udhu birabbil falaq yote na qul a'udhu birabbin nas yote, apulize viganja hivi, kisha amfutie yule mtoto kichwani au mwilini. Hivi ndivyo, badala ya unamlaza na mkaa, maanake kuna mwingine anamlaza na mkaa, mwingine anamlaza na kipande cha limao.
Mwingine anamlaza na kisu huku, unamuuliza sasa hiki kisu cha nini? Anasema shetani aweze kusogea hapo. Hivi shetani anaogopa kisu? Shetani anaogopa ndimu? Ndimu si inaliwa tu, anaweza kaiweka pembeni akala basi, sawa. Lakini hapa shetani anasema kuntu aqra'u alayhi, mimi ndio nikawa namsomea. Wa amsahu anhu biyadihi, kwa hiyo wa amsahu anhu biyadihi, nilikuwa nampaka kwa mkono wake, kwa sababu ni mkono wa Mtume. Mama Aisha hakutumia, pamoja na kuwa ni mumewe, lakini alitumia mkono wake Mtume kutokana na ile baraka na thamani ya mkono wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa wewe na mimi si masahaba wala si mke na mume, si Mtume. Wewe mfute mkeo, mume, taratibu tu. Tumeelewana ndugu zangu? Anasema rajaa rajaa wa amsahu anhu biyadihi rajaa barakatiha, nilikuwa nafanya hivi kwa kutarajia baraka ya mkono wa nani? Wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tumeelewana vizuri? Mmenielewa jamani? Haya, katika Sahih Bukhari na Muslim, Mtume alirogwa vipi? Haya, Mama Aisha anasema hivi, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, hakika Mtume saharahu yahudiyun, Mtume alirogwa na Yahudi. Uchawi haujaanza leo, alirogwa na Mayahudi. Mayahudi wana asili ya uchawi, wana asili ya uchawi. Min Yahudi Bani Zuraiq, alikuwa ni Yahudi katika moja ya makabila walikuwa wanaishi Madina, wanaitwa Bani Zuraiq. Yuqalu lahu, huyu Yahudi alikuwa anaitwa Labidu ibn al-A'sam. Alimpiga Mtume uchawi. Alipompiga Mtume uchawi, kabla Mtume hajafundishwa hizi sura, sawa, akampiga Mtume uchawi hata yukhayalu ilayhi annahu kana yaf'alu shay'a wala yaf'alu, yani ule uchawi ulimvuruga Mtume kiasi ambacho anaona kama anashika kitu lakini hafanyi. Sawa, anaona kama anashikashika kitu. Si siku nyingine unaweza ukawa umepiga uchawi ukatembea barabarani ukasikia kuna mtu anakuita. Sawa? Kuna wengine wako namna hiyo. Siku nyingine unaweza kusikia huko chumbani mtu anakuita fulani, tena sauti inatoka chini ya uvungu. Unafanya nini hapo? Ukiangalia chini ya uvungu, jamaa hayupo. Anakuita tena fulani, ukitoka nje hayupo. Umekaa hapo fulani hayupo. Sasa huu ni uchawi. Na ndugu zangu, tumuombe Mwenyezi Mungu salama. Uchawi umekuwa mwingi, umekuwa mwingi. Lakini tuseme tu, najua wachawi wataniangalia, wakumbuke kwamba wachawi watakufa. Hiyo nawaeleza mapema.